Asante sana, asante sana. Niwashukuru kwa namna ya kipekee, niwashukuru kwa namna ya kipekee sana waongeaji wa kwanza walioongea. Walioongea yote yamekuwa ni maumivu, tumekuwa tukiumia tu jinsi tunaposikia mambo ambayo yanaongelewa hapo. To the point tunakuwa niongee mimi kama mimi, to the point unakuwa very confused. Mambo ni mazito kwelikweli. Swali langu si niseme ni swali, sijui ni maoni, kwa sababu naona maoni to be useless kwa sababu tumebanwa. Niseme swali. Kwa sisi diaspora tuna mambo mawili. Kilio chetu cha kwanza kabisa, kilio chetu nambari 1, katiba. Tumemsikia hapo wakili mwandamizi akiongelea kuhusu katiba, imetuwekea mambo mazito mazito. Kwenye hivyo vifungu ambavyo wamevitaja hapo vimenisikitisha sana, yale masharti yale ambayo is unavoidable, yani huyakwepi. Ili ulete maoni lazima ukubali. Nimesikiliza pale nikasononeka tu, nikaona kwa maana hii basi hatuwezi, si tunatoka vipi? Sisi tunatoka vipi? Naomba ni pose swali kwa nyie TLS ambao mna work in collaboration na our government in power. Mtatoa advice lakini ndio mmeshawekewa kizingiti, I really don't know. Lakini kwa sisi diaspora ambao tuko nje, sisi na watoto na kadhalika, haki yetu ya kimsingi, najua kuna kesi ilishatengenezwa na nimesikia mzee hapo akieleza earlier, ukipeleka kesi kama hiyo inatupwa tu mbali. Mpaka sasa tunakuwa confused. Sisi ni Watanzania, mimi naitwa Crispin Leoni Tema Lugwada, Mtanzania ambaye yuko nje, nina watoto ambao wana right ya kuwa hapo, mimi nina right ya kuwa hapo, lakini I'm not given a right to even own a land. I'm not having a right to, I'm just like, nimeondoka, nimeondoka. Sasa wanasheria, hebu tusaidieni kwenye hili, lakini najua mzizi mkubwa ambao umesababisha yote haya ni katiba mpya, na hii katiba mpya tunahitaji sasa, haikuwa jana, tunahitaji leo, ili ikatuondolee mambo yetu yote haya ambayo yanatuletea shida sisi ambao tuna kila sababu ya kuwa na kila right katika nchi yetu Tanzania. Kwa hiyo naomba TLS mlishughulikie hilo, lakini mainly kwenye hii katiba, na mwanzie pale kwenye rasimu ya Warioba ambako ndugu yangu alisema natamani hata kuikiss. Ameshatupa some infrastructure, ameshatualainia ile reli yetu, ni sisi tu kutembea. Sijui tufanye nini, sijui mfanye nini, sijui, lakini I'm all over the place kwa jinsi ambavyo nimesikia na inaniumiza kweli kweli. Asante ndugu yangu, thank you.
Asante sana Crispin. Karibu sana Anna.
Asante sana ndugu Victor, wakili msomi. Asante sana kwa nafasi. Mimi naongea kutoka Italy. Naomba kuwashukuru sana sana TLS kwanza kwa mawazo mazuri ambayo mmekuja nayo ya kuwa na mjadala mzuri kama huu. Tunawashukuru sana sana sana. Mimi binafsi nilikaa nikajiuliza, hiyo nchi yetu ina wazee? Hiyo nchi yetu ina wasomi? Hiyo nchi yetu ina watu wenye busara, wenye hekima na busara? Kwa nini Watanzania wanateseka? Je, hatuna wazee? Lakini sasa namshukuru Mungu kwamba kilio changu cha miaka mingi tangu 2013, ukiangalia kwenye peji yangu ya Facebook utaona ninalia kilio hiki, Tanganyika yetu, tunaitaka Tanganyika yetu na tunataka katiba mpya. Lakini sasa hivi nyie mnatekeleza kilio cha Watanganyika, kilio cha Wazanzibari. Nashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmekuja na wazo hili, na tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie muendeleze mjadala huu mpaka tutakapopata katiba mpya. Na nasema katiba mpya ni sasa, na serikali itusikie, ijue kwamba wananchi tunamaanisha, itusikie kabisa kwamba katiba mpya ni sasa. Nikimaliza kusema hicho, mimi naomba kusisitiza kwamba Watanganyika na Wazanzibari tunahitaji katiba mpya. Tunahitaji katiba mpya itakayo weka wazi swala la muungano ambalo ni kidonda cha muda mrefu katika taifa letu. Swala la muungano limekuwa likiumiza Watanganyika na likiumiza Wazanzibari. Wazanzibari wanalalamika, Watanganyika wanawatawala. Watanganyika wanalalamika, Wazanzibari wanapendelewa. Ili swala ni bora katiba, tupate katiba mpya vizuri ili swala la muungano. Tunataka katiba mpya itakayowezesha mihimili mitatu katika nchi yetu kufanya kazi yake vizuri, kufanya kazi yake inayopaswa kufanya na sio kupokea amri kutoka juu. Tumeona kwa makusudi makubwa kabisa wanasheria wetu wa Tanzania kwa mfano hawatajiki kokote, kwa sababu kwa mfano kesi nyingi ambazo wamekuwa wakizisuluhisha, mara nyingi zile kesi kubwa ambazo zingetakiwa kabisa zitajike kwenye, ziandikwe
Recording in progress.
kwenye vitabu.
Unasikika? Unasikika.
Okay, yani mngetakiwa ujuzi wenu na nyie uandikwe kwenye vitabu, lakini haisikiki sehemu yoyote ambayo wana quote mijadala, kesi ambazo msuluhisha kiufasaha, kwa sababu kesi nyingi nzito mnapangiwa kutoka juu kwamba mjibu nini au mlisuluhishe vipi. Kwa hiyo tunataka katiba mpya itakayorekebisha haya mambo. Kila muhimili uwe na meno yake, kila muhimili ufanye kazi. Muhimili wa mahakama ufanye kazi yake, muhimili wa sheria nyie mfanye kazi yenu kama inavyopaswa, muhimili wa bunge ufanye kazi yake kama inavyopaswa, dola pia, polisi, jeshi wafanye pia, polisi, jeshi wafanye kazi yao bila kuingiliwa na mtu. Nataka katiba mpya ambayo itawezesha, ambayo inatoa na chache. Unakuta familia chache ndo huru wa kuongoza, wa kutawala wengine, na ndio hao sasa ambao tunaambiwa kabisa kwamba wamemzunguka rais, wamekataa kabisa ili swala la sisi kupata katiba mpya. Tunataka katiba mpya ambayo itatuwezesha kuwa na mifumo mizuri ya uongozi katika nchi yetu, na tukipata mifumo mizuri ya uongozi katika nchi yetu tutapata haki zetu kwa Tanzania. Haki ya msingi tutaipata, mfano maisha bora. Tanzania wanateseka kwenye nchi yao ya asali na maziwa, lakini wanateseka, hawana elimu bora, afya, hakuna afya bora, maisha kwa ujumla ni magumu. Kwa hiyo tunataka katiba mpya ambayo itawezesha. Tunataka pia katiba mpya ambayo itaweka vizuri swala letu la diaspora. Sisi tunahitaji uraia pacha. Sasa sijui ni nani amepitisha kwamba watuwekee special status ambayo sisi hatutaki. Tunataka uraia pacha, tunawaambia hapo waziwazi kwamba tunataka uraia pacha. Na mwisho kabisa, ni waombe Watanzania wenye mapenzi mema tuwaunge mkono TLS ambao wamekuja na mjadala huu mzuri, tuwaunge mkono kwa udi na uvumba, ili mwisho wa siku kama ikiwapendeza, kwa sababu hatutegemei kwamba Watanzania wote wote tushiriki katika kuichakata hiyo katiba au kuharmonize ile rasimu ya Warioba. Mimi wazo langu la mwisho ni kwamba kama Watanzania inatupendeza tuwaunge mkono. Kama ni hela imekosekana, ni bora nyie mkatengeneza GoFundMe TLS, Watanzania wote tukashiriki kabisa, ili mjadala huu wala usio wa kupeana madakika madakika, huo mjadala wa nchi nzima, yaani muende kila kona ya nchi, mshirikishe wataalamu wazoefu, kila mzee Shivji wapo, muwashirikishe Pamoja na nyie wataalamu mkae muweze kuharmonize ile rasimu ya Warioba ambayo ni nzuri. Vile vipengele vya kuondoa viondolewe, vipengele vya kuongezwa viondolewe, vipengele vibaya vyote ambavyo mmetuorodheshea hapo viondolewe.
Asante, naomba umalizie.
Okay, namalizia. Vipengele vyote tuorodheshea hapo viondolewe, viboreshe vipengele vizuri. Mimi sioni sababu kwamba tunahitajika nchi nzima kukaa na kuharmonize hiyo katiba. Tunawashukuru sana sana sana. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Asanteni sana. Mimi ni Ana kutoka naongea kutoka Italy na ni mwana diaspora na niko kwenye association ya diaspora, Watanzania walioko diaspora. Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Sijui kuna mwingine? Asante. Nafikiri kama kuna mwingine basi ataandika hapo, tutachukua. Naomba nimrudishe mjumbe aendelee na zoezi. Asante sana.
Samahani sana kama nitakuwa nimeingilia. Sijui kama baadaye tutaruhusiwa kuuliza maswali.
Hapo ndo ungeweza kuuliza hapo hapo.
Asante sana. Mimi swali langu ni kubwa kwamba tuna kidonda hiki cha muungano. Je, hii katiba tunayeitafuta, hii katiba tunayosema katiba mpya, hii ni katiba ya itakuwa katiba ya Tanganyika au bado itakuwa ni katiba ya muungano inayounganisha nchi mbili, lakini ni katiba ya Tanganyika, lakini mwisho wake bado inaitwa katiba ya muungano? Je, tunaonaje tukatibu kidonda cha muungano, mkakalisha wazee wa Zanzibar na kutoka Zanzibar na kutoka Tanganyika wakae muongelee swala la muungano kwanza, mwekane sawa, kupatikane maridhiano ya muungano kwanza, ili mwisho wake katiba mpya inayotafutwa tupate katiba mpya ya Watanganyika, kwa sababu Wazanzibari wana katiba yao. Je, inawezekana hilo kufanyika? Na je, kama haliwezekani kufanyika, hii katiba tunayoitafuta
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.